Wataalamu wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii hawezi kufanikiwa vizuri bila ushirikiano na jamii, na ndio tunachokiona hapa. Jamii ikatoa taarifa kwenye hiyo namba yetu 116 ya kuripoti matukio ya ukatili kwa wanawake na watoto na ukatili mwingine, wakarudisha kwa maafisa wa manispaa ya Temeke ambao nimesema wamejipanga, lakini wakawashirikisha wenzao wa kwenye kata wakajipanga pamoja na ile kamati ya kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto ya kata, wakaenda mstari wa mbele pamoja na polisi jamii pamoja na hawa mafield officer. Tunamwona hapa ni mama ambaye ameweza kufika mpaka kwenye hilo tukio pamoja na timu hii yote, wakasitisha hilo tendo la kumwozesha binti ambaye alikuwa masomoni. Hii ni aibu. Kama tunafika mahala pamoja na matatizo yetu yote, mtoto wa kike anaamua kwenda kusoma, serikali inaona umuhimu wa kusomesha watoto wa kike, inatoa na gharama za masomo kwamba iwe bure. Alafu kuna mwanamume mmoja, yeye mwenyewe ana wake wengine, anaona haitoshi, basi akaoe wale wengine tu walioko mtaani hawajaolewa, wako wengi. Ananyosha mkono kwenda kumchukua mtoto wa kike. Huku ni kutumia, ni unyanyasaji mwingine. Na taarifa nilizozipata hapa ni kwamba matatizo yameanzia kwenye familia yake. Huyu binti akaona hamna namna, mi niolewe tu. Unaweza kukuta kule alikuwa ananyanyaswa, serikali imemkomboa, imempeleka shule, anatoka mwanaume mwingine anakwenda hata kumpelekea mazingira ya kumnyanyasa. Mimi namuuliza, hivi wewe hupendi na wewe kusoma? Ah, mimi napenda kusoma. Huyu mtoto bado ni mdogo, anahitaji kutimiza ndoto zake naye awe fulani, alitakiwa kusaidia afike mbali, lakini leo anakaribishwa kwenye ndoa ambayo sio ridhaa yake. Mtu mmoja ametumia changamoto za matatizo yake. Huu ni unyanyasaji mkubwa sana wa kijinsia. Na yeye anasema mimi nataka nisome. Hutaki kuwa daktari? Nataka. Hutaki kuwa waziri? Nataka. Hutaki siku moja na wewe uje ugombee uwe kama mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan uwe rais? Anasema nataka. Lakini vikwazo vya kumtoa pale sasa afike kule vinakuwa vingi. Serikali imefungua milango, watoto waje shuleni wasome bure, lakini wazazi wanaweka vikwazo vingine asifike mbele. Jamii na yenyewe inaweka vikwazo asifike mbele. Sasa mwisho wa siku tutakuwa na nchi gani ambayo mabinti hawafiki kwenye elimu nzuri ili kesho wawe viongozi wazuri? Ni mzazi gani asiyetamani binti yake asome? Mimi nadhani kama kuna changamoto kule kwenye familia, ni vema hizo changamoto hizo zinazoelekea kukatisha masomo ya mtoto zipelekwe kwa maafisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Ndio maana namba zetu za simu kuanzia mimi waziri pamoja na ile namba 116 tumezitoa na waza wataalamu wa mikoa, na tunakwenda mpaka za wataalamu wa halmashauri, tunakwenda mpaka za wataalamu wa kata, ziwe kwenye viganja vya Watanzania. Kabla hujaamua kuona changamoto yako ihitimishe safari ya mtu kielimu eti kama njia ya ufumbuzi. Kabla hujaamua kupandwa na hasira uchukue maamuzi ya kukatisha uhai wa mwingine au kumfanya mtu mwingine awe mlemavu, bora hizo changamoto zako wapelekee maafisa hawa kwa zile namba tulizozitoa, au peleka kwenye namba 116. Masaa 24 inafanya kazi. Haitoshi, tuma ujumbe kwenye simu za wataalamu wote hawa ambazo tumezitangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii, na tutazipeleka, tutazishusha kwa maandishi mpaka kila ngazi ya kata, kila ngazi ya kijiji iwe inazo. Na mimi waziri niko mstari wa mbele, 0734 124 191. Lete ujumbe wako. Hivi sisi watu wote hawa, shida yako ulio nayo wewe ushindwe kuipatia majibu, ubaki na amani zako mpaka tu ufanye maamuzi yanayoleta hasara kwenye hili taifa, basi wewe ni tatizo. Yaani wewe unaona ufumbuzi ni kuoza tu, unaona ufumbuzi ni kupiga tu, ufumbuzi ni kuua tu, ufumbuzi ni kunyanyasa tu. Hapana, ile sasa ni roho ya shetani iko ndani yako. Kama wewe ni mtafuta suluhu ya changamoto ulizonazo, tumeleta serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwenye viganja vyenu, ili ukituma tu ujumbe. Leo nimepokea jumbe kama 3 kutoka asubuhi, tayari nimeshawaunganisha na wataalamu husika kule, ufumbuzi unaendelea kuchukuliwa. Hii sio sawa.
Lakini tukumbuke hawa watu wakatili wanaofanya haya maamuzi, kama huyu kaamua kumuoza huyu mtoto, kuna sheria inawalinda ya elimu. Ni kosa kumchukua mwenzako anasoma shule, mtoto unaenda kumuoza au unampeleka aende akaoe. Lakini ni kosa washerekeaji wote wa ile sherehe, washenga, waozaji, washangiliaji na kila mwanajamii ambaye alipata taarifa za uwepo wa tatizo kama hilo akaamua kulifumbia macho kwa kujua au kutokujua, ni kosa kwa mujibu wa sheria ya mtoto na kwa mujibu wa sheria ya elimu. Hivi vitu vyote lazima wananchi wajue. Kwa hiyo ninashukuru sana mkurugenzi na timu hii yote. Nina imani huyu binti yuko mikono salama, na hapa amethibitisha yeye mwenyewe anataka kusoma, anataka siku moja na yeye awe na msaada kwenye jamii yake. Naomba muhakikishe hilo linafanyika. Huyu tutamuingiza kwenye daftari letu na kumfuatilia mpaka tuone kimasomo anaendeleaje, anafikaje. Hilo pamoja na wengine wote ambao walikutwa na mambo kama haya, tutakuwa na daftari la kufuatilia. Lakini tumesema hawa waliofanya makosa haya kisheria, taratibu za kisheria ziendelee, wakachambuliwe kule, nani anahusika wapi, mahakama itafanya kazi yake. Na tutakuwa tunazifuatilia hizi kesi. Hii imezalishwa tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2022. Tunaangalia kila mwezi imefikia hatua gani, kwa sababu kumekuwa na nyingine zinakwama sana kufikishwa kule mahakamani. Lakini kumekuwa na watu ambao sasa wakishatusumbua hivi na kusababisha hasara, wanaenda kusema tunaomba tukayamalize kifamilia. Hakuna tena fursa. Kuyamaliza kifamilia ni kuyazuia yasitokee huko kwenye familia zenu. Ingekuwa bora jamii ikawa inakaa hata vikao vya kao kwenye jamii, familia kwa familia, koo kwa koo huko, kujadili changamoto ambazo zitawafanya wanajamii, wanafamilia, wanaukoo waingie kwenye matatizo ya kisheria. Bora hata uombe, tunaombeni elimu ya kisheria mje mtueleze, kuliko ushavunja sheria, ushatia madhara, ushatia hasara, alafu unaanza kusema jamani, naomba tukamalize kifamilia. Utaratibu huo sasa utakuwa sio wenyewe. Tunachagua kuelimishana tusikosee sheria, tunachagua kuhakikisha matatizo haya hayatokei, yakishatokea sheria zichukue mkondo wake ili wanyonge wapate haki yao. Nilikuwa na hayo, nimeshukuru kumwona huyu binti yetu. Umeniambia unataka kusoma, utasoma na utafika mbali, si ndio? Wewe utakapokuja kuwa kiongozi kama ulivyosema, utawasimulia wengine kwamba ulipatwa na mambo gani, lakini serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ikafika mpaka nyumbani kwako, imekupa fursa ya kwenda shuleni tena na kukuondoa kwenye ukatili huo. Sasa uende ukasome. Wewe unawaza siku moja uwe na awe daktari huyu, utakuja kuwatibu watu wote kwenye nchi hii, wakiwemo hao wanaotufanyia ukatili hivi sasa. Sawa mama? Nimekuja hapa kwa malengo kadhaa machache. Wazazi wa pande zote mbili, hawa tunaowaona kwenye tukio la Chamanzi, lakini na wazazi wa nchi nzima, pamoja na viongozi hao waliokuwa wanafungisha hii ndoa, washenga, viongozi wetu wa imani mbalimbali zote, si ndoa zinafungwa kote kote, mashuhuda waliokuwa wamevaa suti, wamependeza, wameenda huko kwenye shughuli, hawa wote wamekiuka hizi sheria, wamekiuka sheria ya mtoto na sheria ya elimu ambazo zinamtaka mtoto apewe nafasi ya kuendelea na masomo. Yaani kwenye jamii yetu kuna watu wanafata tu safari fulani hivi, kumbe inawapeleka kwenda kukosea sheria. Kwa hiyo hawa wote walioshiriki kwenye hii shamra shamra ya kumkatisha mtoto huyu masomo, nina imani kwamba aliwahi sema mtu mmoja, kamata wote, fanya nini? Sukuma kwenye utaratibu wa kuelekea kuchambuliwa kama wana makosa au la, ili wakawajibike kwenye sheria hizi. Swala lingine kwamba tunaona labda kasi ndogo kule mambo hayaendi, tutakwenda kuyakimbiza, lakini tunataka huku tuchochee kasi ya watu kukaa kwenye mstari wa sheria, lakini wananchi kutoa taarifa pale wanapoona kuna matatizo haya. Nitoe maelekezo sasa, kamishna hapa, mkakae mchambue Kamati zenye daraja A ni zile zinazofanya vizuri kwa kasi zipi na vigezo vipi. Kamati zenye daraja B ni zile zinazofanya kwa vigezo vipi, kwa kasi ipi, na kamati za daraja C zilizolala usingizi na sababu ni nini. Hapa kila mtu afanye kazi yake. Kama mkurugenzi wa halmashauri hapa amefanya kazi yake, ni kielelezo cha wakurugenzi wa halmashauri zote wanazofanya kazi. Hivyo basi, chambueni daraja A, daraja B, daraja C, ili tuende kule kwenye daraja C tukawaulize watu vipi hivi, tuko kwenye ajenda moja, tuko kwenye safari moja, wako watu wamelala usingizi. Tunaomba ushirikiano mkubwa sana wa kwenye jamii. Hii vita hii imejificha kwenye jamii. Kuna maukatili mengine yanafanyika usiku mwingi katikati ya jamii. Shangazi anajua, anasema mwache tu, huyu si wa kwetu, ukoo utatutenga kama nilivyotoka kule. Shauri limeshakamatwa na ushahidi, wanaanza tena kupenya kwenda, tunaomba likamalizwe kifamilia. Tumesema tumekataa. Kazi ya familia ni kujenga familia kwenye maadili mema, kwenye njia nzuri. Wakiona kuna utukutu usioeleweka, ndio maana tuna viongozi wa dini huko waliko, tuna viongozi wa kijamii na watu maarufu na heshima zao wapo huko. Maswala haya ya kutunza ukatili na kuusitiri kwa jina la ndugu yetu mwenzetu alinisaidia, unajua huyu atatulaani, hayo ni mawazo hasi na tunataka tuyapate. Lakini wazazi, chukueni wajibu wenu kukaa na watoto wenu, mzungumze, watawaambia mengi yanayofanywa ndani wakati hampo. Lakini bahati mbaya sana, baadhi ya wazazi ndio wanaofanya ukatili. Mnaona mambo yaliyo magumu. Sasa lazima tuje na mkakati wa kijamii, kwa sababu kumbe haya mambo yanakuwa yanafahamika. Yakisha kutokea ndio wanaanza, unajua tulijua, ilikuwa ikawa. Tunataka tuje na mkakati pamoja na kamati zetu hizi zinazofanya kazi nzuri na zile zisizofanya vizuri kuziimarisha. Tuwe na watu wa kujitolea kabisa ambao watawasilisha taarifa hizi kwa mkakati wa siri namba 116. Ile namba ina kaunta nyingi, ukipiga simu inapokelewa. Lakini leo hii tumesema tuisaidie hiyo namba 116 kwa kufanyaje? Kwa kuja na namba zingine za wataalamu wa kuanzia kwenye wizara zetu za kisekta. Leo tutazitoa kwenye vyombo vya habari.
Mimi naitwa Baraka Makona, ni kamishna msaidizi wa huduma za ustawi wa jamii, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Leo hii kama wote tulivyoona, tumeongozana na Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima katika kufuatilia ufuatiliaji wa mashauri mbalimbali ya watoto ambayo yanatokea katika jamii. Lakini vile vile leo tumefika katika halmashauri ya manispaa ya Temeke, kata ya Chamazi, kwa ajili ya kuona ni jinsi gani kamati ile ya MTAKUWA ilivyoshughulikia shauri la mtoto aliyetaka kuozeshwa kwa maana ya kuolewa angali bado yuko shuleni. Lakini vile vile kuna mtoto pia amefanyiwa vitendo vya ulawiti katika manispaa hii ya Temeke, ingawa tayari hatua zimeshachukuliwa na mashauri haya tayari yako mahakamani. Labda nipende tu kusema kwamba mashauri kama haya tunayasikia sehemu mbalimbali katika nchi yetu, na kwa kweli wataalamu wetu wako kazini na serikali niseme tu kwamba iko kazini katika kuhakikisha kwamba vitendo kama vya namna hii haviendelei kutokea katika nchi yetu. Sasa mimi nitoe wito tu kwa wanajamii wote, kila mtu anapopata au kushuhudia tukio la namna hii atoe taarifa. Na sasa hivi tumekwenda mbali zaidi. Mwanzoni tulikuwa tuna namba 116 ambayo ni namba ya bure ya kupiga simu na kuweza kutoa taarifa ya matukio haya ambayo inapokelewa kwenye kituo fulani cha kitaifa, halafu wanahusika kwa maana maafisa ustawi wa jamii kwa nchi nzima wanapigiwa simu kwa ajili ya kwenda kunusuru hiyo hali. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi kwamba sasa hivi serikali iko makini inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wetu Dr. Dorothy Gwajima, tunafuatilia mguu kwa mguu. Leo hii tumefika mpaka mtaani kabisa ambako mashauri haya yanatokea. Kwa hiyo popote pale itakapotokea, mtu yule atakayetenda hilo kosa ajue kabisa kwamba tutamfikia popote pale alipo, awe Mtwara, awe Kigoma, awe Dar es Salaam, mahali popote. Tukikubaini tu, vyombo vyote vya usalama viko kazini kwa sasa, na wananchi wote tunaomba tushirikiane kwa kweli vya kutosha kuhakikisha kwamba taarifa hizi tunazifikisha kwa kutumia namba ambazo nimezieleza hapo awali. Asante.
Kwa jina naitwa Elihuruma Mabelya, ni mkurugenzi wa manispaa ya Temeke. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri kufika siku ya leo. Ni siku ya mapumziko, lakini kwa umuhimu wa kipekee Kwa tukio lililotokea la mtoto wa miaka 15 kuozeshwa na wazazi wake, aliona afike, na kufika kwake ni kutoa maelekezo jinsi ya namna ambavyo tunatakiwa tujidhatiti katika kuhakikisha haki ya mtoto wa kike inasimamiwa ipasavyo. Sababu za kuozeshwa binti kwa taarifa ambazo tulizipata ni migogoro katika familia, migogoro ya kifamilia ambayo ilipelekea binti mwenyewe kuona kwamba yuko tayari kuolewa. Lakini kama ambavyo amehojiwa na Mheshimiwa Waziri, nyinyi wote ni mashuhuda, amesema kwamba kwa kweli kutoka moyoni hakuwa tayari, ni ugumu wa maisha na migogoro ndani ya familia. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwaomba wazazi, familia zetu ziwe na umoja ili kuboresha ustawi wa maisha ya mtoto wa kike.